Angalau miili 10 yapatikana Kware, Mukuru kwa Njenga, idadi inayokuja baada ya miili 6 kupatikana jana iliyofahamika kuwa ya jinsia ya kike. Mkurugenzi wa maafisa wa uchunguzi wa jinai DCI, timu ya mauaji na kikosi cha RISH waliopo kwenye eneo hilo wakiongoza uopoaji wa miili hiyo wanahofia kupata miili zaidi, suala lililoachia wengi vinywa wazi. Ndung'u Poli anatupa taarifa hiyo, ila tahadhari mtazamaji, taarifa hiyo huenda ikawa na picha za kuogofya.
Huku wakazi wa Mukuru kwa Njenga na Wakenya kwa jumla wakiendelea kujiuliza maswali kutokana na tukio la kushtua eneo hilo, hii leo miili zaidi imepatikana katika jaa hilo la Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi, siku moja baada ya miili 6 kupatikana. Miili hii ilikuwa imefungwa vizuri katika mifuko ya gunia na mabegi ya mifuko meusi na kufungwa kwa kamba. Baadhi ya miili hii ilikuwa na majeraha makali yanayoonekana, ingawa haijabainika kiini cha majeraha hayo kutokana na hali ya miili hiyo. Tukio hili limevutia baadhi ya makundi ya haki za binadamu nchini. Kinara wa Azimio Raila Odinga ametoa rambirambi zake kwa familia zinazoathirika kuhusiana na tukio hilo. Raila kupitia mtandao wake wa X amesema, na nitanukuu, "Ni wakati wa huzuni na giza kwa Wakenya. Kile ambacho tumeshuhudia huko Mukuru kwa Njenga kinaniumiza sana. Kwa familia zilizopoteza wapendwa wao, mpokee rambirambi zangu za dhati. Wahusika wa vitendo hivi na vingine viovu lazima wakabiliane na mkono wa sheria mara moja." Mwisho wa kunukuu. Kikundi cha marekebisho ya polisi nchini na mabaraza ya haki za kiraia wameongeza kwamba tukio hili linaonyesha ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu na linaibua maswali makubwa kuhusiana na utawala wa sheria na usalama nchini. Wanaomba serikali kuchukua hatua na kuanzisha uchunguzi wa kina kuhusu mauaji haya miongoni mwa mambo mengine. Aidha, shirikisho la wanasheria la wanawake nchini limelaani vikali mauaji ya wanawake nchini kulingana na taarifa waliochapisha kwenye mitandao yao, wakisema kwamba, na nitanukuu, "Kufuatia uchunguzi huu, FIDA Kenya itaanzisha msaada wake wa kisheria na kisaikolojia kwa familia na wapendwa walioguswa." Mwisho wa kunukuu. Tume ya Haki Afrika pia imeonyesha wasiwasi ikidai uchunguzi wa kina na uwazi, ulinzi kwa mashahidi na ushirikiano wa jamii ili kuhakikisha haki na sheria kufuata mkondo wake. Linaibuka ni je, ni nani mhusika wa ukatili wa aina hii na iwapo haki itapatikana kwa waathiriwa? Ndung'u Pauline, Runinga ya KU.